Omera. Niko na huzuni sana. I'm confused. Unajua, kwani kuna mtu wanga anakufanga akipenda ama kuna mtu anaweza panga kifo yake akufe yeye mwenyewe? Si hakuna. Hakuna, si ndio? I lack what to say. Hii news imekuwa trend. Imekuwa trend sana. Na hii inaongeza chuki. Yule ajui kitu naongelelea. Kuna huyu jamaa wa gavana wa Nyeri, Mutahi Kahiga. He celebrated jana, akaongea na Kikuyu language. Akasema Raila amefanya vizuri kukufa. Raila amefanya vizuri kukufa. Sasa maendeleo itarudi kwao. Maendeleo itarudi Mount Kenya. Amesema na mdomo yake, ndugu yangu. Na hiyo doesn't mean sasa tuwachukie Wakikuyu wote. Yeye kusema hivyo, ameongea maoni yake. Na that guy is the right spokesperson for Rigathi Gachagua. Some Wakikuyu ni wazuri sana. Na wacha nikwambie, most of people, they are going to take that thing indirect. Saa hii mbona mnataka kuleta vita? Wewe Mutahi Kahiga, wewe unaishi Nyeri. Na ujue Wakikuyu wengi sana wanaishi Nyanza. Wanafanya biashara. Kisumu, Homa Bay, Migori, all hizo strongholds za Raila kuna Wakikuyu wengi sana. Sasa ndugu yangu, mbona unataka kuleta vita kati ya kabila ingine na kabila ingine? Mutahi Kahiga na kuongelesha. Mbona unataka kuleta vita kati ya kabila wengine na kabila wengine? Na wewe unaishi Nyeri. Hauko kwa hizi makaunti zingine. Mbona unataka hii vita itoke? Because I assure you, hiyo kitu ulisema jana, hiyo celebration mlikuwa na celebrate jana, Citizen TV mmefanya vizuri sana kutuonyesha ile chuki hawa wengine, Wakikuyu wengine wako nayo na walikuwa nayo na Raila. Hii umeleta chuki ndugu yangu, umeleta chuki, na hii chuki sidhani kama itaisha. Lakini msichukie Wakikuyu wote. Wakikuyu wengine wao ni wazuri tu. Ni wazuri. Ni wazuri sana. Lakini hawa ma leaders wale hawataki Ruto, Wakikuyu ndio wanachukia Wajaluo sana. Na hiyo kitu nakwambia, msipo rebe, huyu Mutahi Kahiga, ulikuwa unaongea na lugha yenu ili ulikuwa nadhani hatutaelewa. Citizen TV amekuja akasema vizuri sana. La pili, hii chuki imezidi sasa. Hii chuki itazidi na haitaisha. Right Honorable Gachagua hakutuma hata mtu mmoja on his behalf. Kama alisema, alikuwa anasema alikuwa anataka kupigwa. Angetuma hata mtu mwingine basi on his behalf. Angepewa nafasi kuongea.
Kwa sababu Raila ni mtu ambaye hakuwa na chuki na mtu. Alichukua hata deputy president akapea Martha Karua. Hata kuna kura moja alipewa. Wakikuyu wamekimbia, amewacha Raila, amewacha msichana yao Martha Karua kwa sababu Raila yuko hapo. Walikimbia akawacha Uhuru kwa sababu Raila ako hapo. Akakimbia akawacha Ruto kwa sababu Raila alikuwa hapo. My friend, my friend, wacha nikwambie, hii chuki sio chuki nzuri. Hiyo sasa hata kuoana na Mjaluo na Mkikuyu itakuwa ndoto ya asubuhi. Na venye Wakikuyu wamependa wanaume Wajaluo. Venye Wakikuyu wamependa wanaume Wajaluo. Hey. Hata huyu, and that's why nakwambia Babu Owino, we are not going to recognize him as a Luo kingpin. We are not going to recognize Babu as a Luo kingpin. Kwanza huyu Babu Owino si ameoa Mumeru, Mkikuyu. My friend, hiyo chuki haishi. Hiyo chuki. Ulimi inaweza choma dunia zote, dunia nzima. Sasa hiyo kitu Kihika amesema, ukienda kwa Citizen TV uangalie ma comments, uangalie ma comments, utaona watu wanasema nini. Mimi nimesoma tu comment nne tu, nimeona kama ilikuwa kama comment 3000 na nikasoma nne tu, na hizo nne ni kali. Sasa mimi nasema hivi, ndugu zangu, ni hii chuki haitaisha, na ndio imeanza sasa. Mimi I lack what to say, lakini msichukie Wakikuyu wote, chuka tu yale yule alisema yale maneno. That's all.